Nawasalimu tena katika jina la Yesu. Ni wakati tena mzuri Mungu ametupa tena kukusanyika leo. Maana ni wengi walitamani, ni wengi walipenda kuwa hapa pamoja na sisi, lakini hawakupata hiyo neema. Ila sisi Mungu ametuchagua na kutupenda, ametupa tena neema ya kuwa mahali hapa siku ya leo. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu wetu ni mwema, tena Mungu ni mwaminifu. Upendo wake ni mkubwa sana juu yetu, tunazidi kuona usiku kama vile mchana. Jina la Bwana libarikiwe. Nimewaomba kila mtu aweke mawazo yake fasi moja. Mawazo yetu yote tuyaache nje, tujisogeze mbele za Bwana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nimefurahi tena kuwaona nyote tena siku ya leo. Nafurahi kuona vile mnavyopendeza. Mungu wetu ni mwema sana. So tumefika wakati mzuri, muda wetu wa ibada umeenea. Ningeomba mchungaji wetu atufungulie ibada kwa maombi. Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru, tunakuinua jina lako, tunatukuza jina lako, jina kubwa kuliko majina yote. Ni hilo jina ambalo tumelipewa, jina la Yesu Kristo ambaye yuko hai kwenye mkono wa kuume wa Baba. Ndio maana tunasema Bwana utukuke tena, kwa sababu unastahili. Tunasema asante kwa ulinzi umetulinda kwanza wiki iliyopita, siku ya Mungu mpaka kufika kwa hii siku ya Mungu Bwana. Hakuna kitu ambayo tumetoa, hakuna pesa ambayo tumekupatia, hakuna nguvu ambayo tumefanya ili tuwe wazima Bwana mchana wa leo. Isipokuwa neema yako tu Baba, tungekuwa wapi? Kuna wengi wametembeza magari, wengine wametoka masafarini Bwana, wako mahali hapa leo, hakuna wamekupatia kitu Baba. Ndio maana Bwana tunasema asante muda huu Baba, na wakati kama vile hii tunakuwa tena mahali hapa Baba. Baba, nimeenda kutia msimamizi mikononi mwako, mtumikishe kama vile chombo tu, ni mwanadamu ambao umeumba na mikono yako Bwana. Baba, umuongoze, uwe pamoja naye, simama pamoja naye kwenye madhabahu yako Bwana. Baba, nikitia na mhubiri wa leo Baba, hivyo hivyo mtumikishe Bwana kama vile chombo Baba, nikitia nyimbo Bwana, Baba uimba na waimbaji jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi aliye hai. Baba, nimesimama na kupinga mipango yote ya giza na kukatala kila maplazi zote za yule mwovu shetani. Mipango ya kuzimu yote mahali hapa Bwana haina kazi katika jina la Yesu Kristo. Maplaza ya banadamu, mawazo yetu ishindwe mahali hapa, acha yako itufanye tena kazi katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi. Baba, tunakuita tena utawale, hacha tena mbingu jioni ya leo tena ifunguke kwa ajili yetu Bwana. Watoto wako wanakuwa mahali hapa Bwana, wanakuja kukuabudu, wameacha makazi zao, wameacha kila kitu Baba, ili waje tu wakuabudu Bwana. Hacha tena uonekane kwa ajili yao Bwana, katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi. Tunaamini ya kwamba tutakuwa pamoja na wewe na tutamaliza pamoja na wewe tena. Sifa na heshima zikurudilie kupitia jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi, tukiomba haya, amen.
Amen. Kwa hiyo hiyo hali ya maombi, tutakwenda kushuka mbele za Mungu. Tunakwenda kutengeneza na Mungu. Uangalie ni jinsi gani ulivyotembea wiki mzima. Ni wapi ulipokosea, ni wapi ulikwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Ushuke mbele zake na kuomba huruma kwa Bwana. Amen. Karibu kwa maombi.
Baba, tunakuja mbele zako Baba, tunaomba utuhurumie Bwana, tunaomba ututakase Bwana.
Jehova Mungu mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi, Mungu wa mbingu na dunia, Jehova, nimekuja tena mbele zako Bwana.
Baba, tunaomba utusamehe Yesu, tusamehe dhambi tunafunga leo, tusamehe akili yetu.
Nimejinyenyekeza tena mbele ya kiti chako cha enzi, mfalme wa amani, nikiomba huruma.
Baba tusamehe Yesu, tunaomba utuhurumie Bwana.
Najua sifai wala sistahili kusimama mbele zako Bwana.
Tusamehe Baba, tunaomba huruma Baba, tusamehe, tunaomba
Najua mimi ni mchafu, Kristo mwenye dhambi, sifai hata kulitaja jina lako Yesu.
Baba, tunaomba
Najua nimekosa Baba, nimetenda kinyume na mapenzi yako, mfalme wa amani.
tunaomba, tunaomba takase, Yesu,
Unisamee Bwana, Unisamehe kamanda, unisamehe mfalme wa amani, unisamehe Bwana wa rehema. Ninaomba huruma Kristo, unisamehe kwa yote nimetenda siyo kupendeza, kwa yote nimetenda kinyume na mapenzi yako Bwana.
Baki Bwana,
Samehe kila neno ambalo limetoka ndani ya kinywa changu Kristo. Unisamehe Bwana, nimeongea sana, nimeongea sana mfalme. Neno lako linasema kinywa kinachoongea sana Bwana kikosi kufanya dhambi. Bwana, naomba unisamehe, unisamehe na kunihurumia Kristo. Unisamehe baba yangu, ninaomba huruma Kristo. Nisamehe Bwana, nimeteta wengine Kristo, nimeongelea maisha ya watu Baba. Unisamehe Bwana, unisamehe Kristo. Nimewaza vibaya Bwana, samehe kila wazo nililowaza nisilokupendeza. Unisamehe mfalme wa amani, samehe mwenendo na tabia yangu isivyokupendeza Baba. Ninaomba huruma kwa yote, kwa yote nimetenda sio kupendeza. Nisamehe hasira Bwana, nimekasirika Baba, unisamehe. Nisamehe kukwazika na kukwaza wengine Bwana, unisamehe kunungunika moyoni Kristo. Ninaomba huruma Baba, unisamehe kwa yote, unihurumie mfalme wa amani, unisamehe Baba. Ninaomba huruma Kristo. Najuta kukukosea Bwana, najuta kwenda kinyume na mapenzi yako Yesu. Unisamehe Kristo, unisamehe Baba, unisamehe mfalme wa amani. Samehe dhambi ninazozijua na nisizozijua. Samehe dhambi zangu na makosa Bwana, mwenendo na tabia yangu Kristo. Ninaomba unisamehe, unisamehe Bwana. Hasira yako isingeliwaka juu yangu Bwana, bali huruma yako na rehema yako vishuke tena ndani ya maisha yangu. Ninaomba huruma, unisamehe, unirehemu Bwana. Ninaomba rehema zako, ninaomba rehema zako Bwana. Usingeangalia ukubwa wa makosa yangu Bwana, usingeangalia ukubwa wa dhambi zangu, kamanda wa vita, bali huruma yako na rehema yako vishuke ndani ya maisha yangu. Unisamehe Baba, ninashuka mbele zako, ninashuka Baba, ninajinyenyekeza mbele ya kiti chako cha enzi Bwana, ninashuka chini ya msalaba Kristo. Unisamehe Bwana, unisamehe kamanda, unirehemu Baba, unirehemu Yesu. Ninaomba rehema, ninaomba rehema Bwana, rehemu maisha yangu, unirehemu Yesu, unirehemu Bwana wa majeshi. Usiponisamehe we Mungu, hakuna mwingine atakayenisamehe. Usiponihurumia we Kristo, hakuna mwingine atakayenihurumia Bwana. Kumbuka kazi ya msalaba Bwana, unisamehe, unisamehe kamanda, unisamehe Yesu. Ninaomba huruma, ninaomba huruma mfalme, ninaomba huruma Baba, unisamehe kwa yote, unisamehe kamanda. Ninashuka mbele zako nikiomba msamaha Bwana. Samehe kila umoja wetu aliyokuwa mahali hapa, utusamehe Bwana. Samehe familia zetu Kristo, samehe nyumba zetu mfalme wa amani, samehe ndugu wanaotuzunguka Bwana. Ninaomba huruma kwa yote, ninaomba huruma Baba, unisamehe Kristo, unisamehe kamanda wa vita, unisamehe Bwana wa majeshi, unisamehe Bwana wa huruma, unisamehe Yesu. Kwa hiyo hiyo hali ya maombi, tutaenda kualika damu ya Yesu, damu iliyomwangika msalabani, damu yenye nguvu, damu inayotutakasa dhambi na makosa. Twende tualike damu hiyo iweze kututakasa kila mahali tulipochafuka, kila mahali tulipojijaza matope. Twende kualika damu hiyo itutakase. Karibu kwa maombi.
Baba, tunakuja mbele zako tena Bwana.
Baba mfalme wa amani, ninakuja tena mbele zako Yesu, ninajijogeza tena mbele ya uso wako nikialika damu yako, damu iliyomwangika msalabani, damu yako ya bei Kristo, damu yako ya thamani Baba.
Baba, tunakuja Baba. Baba, ile damu iliyotumika Baba, damu yenye thamani, damu yenye Kristo, damu yenye nguvu, damu ya Yesu Kristo, damu iliyotutakasa Baba, damu yako Baba, Baba, damu Baba. Naomba ulimwagika kwa ajili yetu, kusimama kwa ajili yetu, kusimama Baba.
Ninaalika damu yako, ninaialika tena muda huu na saizi.
Bila damu tungekuwa wapi Bwana?
Ninaalika damu yako Bwana iweze kuniosha na kunitakasa, iweze kunisafisha Baba.
Bila damu Baba tungekuwa wapi? Bila damu ya Yesu Kristo, bila damu maishani Baba
Nitakase Kristo, nitakase mfalme wa amani.
Baba, tunasema Baba, nasema asante kwa damu yako, damu takatifu Baba, takase kututakasa Baba, Baba, takasa kila dhambi, takase takasa rehema Baba, takasa Baba, naomba unitakase, naomba unitakase Yesu, naomba Baba, naomba unitakase, naomba unitakase naomba unitakase Baba, Baba, naomba unitakase Baba, naomba unitakase Bwana, naomba unitakase katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo,
Takasa mawazo yangu Bwana, takasa akili yangu Kristo, takasa macho yangu Bwana, takasa masikio yangu Yesu, takasa miguu yangu Bwana, takasa mikono yangu mfalme wa amani. Ninaomba kutakasika na wewe Kristo, unitakase mimi wote mzima, unitakase tena Bwana, unitakase tena Jehova. Natamani kuona ukipendezwa na mimi Bwana, natamani kuona matendo yangu yakikupendeza Yesu. Unioshe na damu yako Baba, unisafishe tena kamanda, unitakase Bwana, nitakase mimi wote mzima, unitakase Kristo. Ninakualika tena Baba, ninaalika damu yako Bwana, ninaalika damu yako Yesu, damu yako Kamanda, damu yako Kristo, damu yako mfalme wa amani, damu yako mwamba uliopasuka. Ninaalika damu yako Baba, damu yako inioshe, damu yako Kristo, damu yako Baba, damu yako kamanda wa vita. Unitakase tena magharibi ya leo, unitakase tena Kristo, unitakase Bwana wa majeshi, unitakase kamanda wa vita. Usinipite, usiniache Bwana. Utakapotakasa wengine na mimi unikumbuke Bwana. Utakapotakasa wengine na mimi niko hapa Yesu. Usinipite Baba, usinipite Yesu. Ninahitaji kutakaswa na wewe Baba, ninahitaji kutakasika na wewe Kristo. Unioshe na kunisafisha Mfalme, unitakase Bwana, unipe tena kibali mbele ya uso wako, nikubalike tena na wewe magharibi ya leo. Unipe tena kibali Baba, unipe tena kibali Mfalme, unipe tena kibali Bwana wa majeshi. Asante Yesu, asante Mfalme wa amani, asante kamanda wa vita. Ninakushukuru kwa kunisamehe. Asante kwa kunikubali tena mbele ya uso wako. Asante Bwana kwa kunipa tena neema ya kuwa mahali hapa. Ninakushukuru Mfalme. Asante kamanda wa vita. Kwa hiyo hiyo hali ya maombi, tutakwenda kuvunja kila nguvu zote za giza, kila mipango yote ya mwanadamu, kila mitego yote ya ibilisi shetani, kila nguvu za mapepo na majini, wachawi na walozi, pepo za distraction, pepo za usingizi ndani ya kanisa, tunakwenda kuvunja na kuteketeza kwa uwezo wa jina la Yesu. Karibu kwa maombi.
Katika jina la Yesu Kristo tunaenda kusimamia nguvu za giza Bwana.
Baba, katika jina la Yesu, Mfalme wa amani, umetupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge.
Kila mipango yote ya giza, mipango cha wachawi Baba, naisimamia, ninakataa, ninasimama kinyume ya mapepo ya giza Baba, ninasimama Baba kinyume ya mapepo ya giza, ninasimama ya giza,
Kwa mamlaka uliyotupatia Bwana, ninakwenda kuvunja, ninakwenda kuteketeza kila mipango yote isiyokuwa ya kwako, kila mipango yote ya wanadamu, kila nguvu zote zisizokiri jina lako Bwana, tunakwenda kuvunja na kuteketeza kwa uwezo wa jina la Yesu. Mitego yote ya wanadamu tunakwenda kuivunja, tunakwenda kuteketeza kwa uwezo wa jina la Yesu, kwa uwezo wa jina la Yesu, kwa uwezo wa jina la Yesu. Tunakatakata kila singa zote za ibilisi shetani, pepo ya distraction Papa, tunakataa Kristo, tunakataa Bwana kwa uwezo wa jina la Yesu. Pepo ya usingizi Baba, pepo ya usingizi Kristo, tunakataa Bwana kwa uwezo wa jina la Yesu. Tunakataa kutawaliwa na mapepo, tunakataa kutawaliwa na nguvu za giza, tunakataa kutawaliwa na nguvu za wachawi na walozi. Tunakataa Bwana kwa uwezo wa jina la Yesu. Tunaharibisha mipango yote ya wanadamu, mipango yote isiyokuwa ya kwako Baba, tunavunja, tunateketeza, tunaharibisha kwa uwezo wa jina la Yesu, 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 kwa uwezo wa jina la Yesu. Tawala mahali hapa Bwana, tawala kila kona Bwana. Tunakataa kutawaliwa na mapepo, tunakataa kutawaliwa na nguvu za giza, tunakataa kutawaliwa na kila nguvu zote za mwanadamu, kwa uwezo wa jina la Yesu, kwa uwezo wa jina la Yesu. Asante Yesu, asante mfalme wa amani, asante maana utakwenda kuwa pamoja nasi. Asante kamanda wa vita, ninakushukuru Jehova. Asante Bwana wa majeshi. Kwa hiyo hiyo hali ya maombi, tunakwenda kualika nguvu za Roho Mtakatifu. Tunaenda kualika nguvu za Roho Mtakatifu zitawale mahali hapa. Bwana Yesu alipokwenda alisema, nitawaachia msaidizi, naye Roho Mtakatifu atakuwa pamoja nanyi. Kwa hiyo hiyo hali, acha twende tualike Roho Mtakatifu mahali hapa kwa uwezo wa jina la Yesu. Karibu kwa maombi.
Baba, katika jina la Yesu Kristo Baba, tunaalika yule Roho Bwana, ile nguvu ambayo ilimfufula Yesu Baba kwenye makaburi Bwana, ikamfufua kwenye makaburi Bwana.
Jehova Mungu, Mungu wa kuita na kuitika, mfalme wa amani. Baba, tunakualika mahali hapa, tunakualika mahali hapa Bwana, tunakualika mahali hapa Yesu.
The same power which raised Jesus from the dead, Baba, the same power Bwana, ile nguvu
Karibu Roho Mtakatifu, Karibu tawale mahali hapa. Tumekupa nafasi ya kwanza Roho Mtakatifu. Tumekupa nafasi ya kwanza Baba. Peke yetu hatuwezi jambo lolote. Peke yetu hatuwezi jambo lolote Bwana. Karibu tawale. Tawala kila kona mahali hapa. Tawala ibada ya siku ya leo Roho Mtakatifu. Karibu tujaze, karibu tujaze tena. Kila mahali tumepungukiwa, kila mahali tumepungukiwa. Karibu tena utujaze. Tawala mahali hapa Roho Mtakatifu. Tawala kila umoja wetu. Ututawale Roho wa Bwana. Ututawale Baba. Ututawale Roho Mtakatifu. Tunakualika, tunakualika Baba. Kila kitu tumeviacha mikononi mwako. Karibu uongoze, karibu utawale, utawale akili zetu Roho Mtakatifu. Tawala mawazo yetu Roho Mtakatifu. Tawala mioyo yetu Baba. Ututawale sisi wote wazima Baba. Tunakualika, tunakuita tena, tunakukaribisha. Chukua nafasi ya kwanza Roho Mtakatifu. Tumekupa nafasi ya kwanza Roho wa kweli wa Mungu. Karibu tena, karibu tena, karibu, tunakukaribisha Roho Mtakatifu. Karibu tawale, karibu tutawale, karibu tutawale, karibu tutawale. Bila wewe hatuwezi jambo lolote Roho Mtakatifu. Peke yetu hatuwezi. Peke yetu hatuwezi jambo lolote Roho Mtakatifu. Ndio maana tumekualika, tumekupa nafasi ya kwanza. Usingetupungukia wala kutuacha Roho Mtakatifu. Usingekutuacha Roho wa kweli wa Mungu. Tunakuhitaji Roho Mtakatifu. Tunahitaji Bwana, tunahitaji nguvu zako, tunahitaji uwepo wako Roho Mtakatifu. Tunakuhitaji Roho Mtakatifu. Usingenyamaza kimya juu yetu. Usingekaa kimya Roho wa kweli wa Mungu. Bila wewe hatuwezi jambo lolote. Karibu tujaze nguvu. Karibu Roho Mtakatifu. Asante. Asante Roho wa Mungu. Asante kamanda wa vita. Asante Simba la kabila la Yuda. Tunakushukuru kwa kuwa uko pamoja nasi. Asante maana utazidi kututawala Bwana. Asante maana utakaa kimya juu yetu. Asante maana utazidi kutupatia nguvu. Asante maana utazidi kutuongoza. Ninakushukuru, ninasema asante Yesu. Asante kwa wema na fadhili zako Bwana. Asante kwa kutupenda na kutuchagua. Asante kwa kutupa neema kubwa kama na hii Bwana. Asante kwa muujiza mkubwa umetutendea tena siku ya leo kuwa mbele zako. Haleluya. Ni nani aliye kama na wewe Bwana? Ni nani wa kufananishwa na wewe Kristo? Ni nani wa kulinganishwa na wewe Bwana? Upendo wako ni wa ajabu Kristo. Upendo wako ni wa ajabu, kamanda wa vita. Wema wako tunazidi kuona usiku kama vile mchana Bwana. Asante kwa yote. Nimekuona, nimekusikia Jehova. Nimeona mkono wako tena asubuhi ya leo. Ninakushukuru, ninasema asante. Uhimidiwe mfalme wa amani, uhimidiwe kamanda wa vita. Utukufu na heshima vyote ni vyako. Tunakuinua na kukutukuza Bwana. Tunakupenda Baba, tunakupenda mfalme wa amani, tunakupenda Bwana wa majeshi, tunakupenda Yesu. Asante Yesu, asante Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu wetu ni mwema. Wema wake unatutosha. Wema wake unatosha maisha yetu. Asante Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naona kama mnasinzia vile. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tumefika muda mzuri wa kusikia nyimbo za kwaya. Tungekaribisha waimbaji wote. Karibu kwaya.
Amen.
Wa kupewa sifa, wa kuabudiwa, wa kupewa sifa, wa kuabudiwa, wa kupewa sifa, wa kuabudiwa. Haleluya, imba utukufu, imba utukufu, imba yeye, imba ni wewe, haleluya, ni wewe wa kuabudiwa, wa kupewa sifa, wa kuabudiwa, wa kupewa sifa.
Sijui nikulinganishe na nani Bwana, sijui nikulinganishe na nani Shilo. Kwa mambo yote makubwa na umenitendea, kwa mambo yote makubwa na umenitendea.
Sijui nikulinganishe na nani Bwana, sijui nikulinganishe na nani Shilo. Kwa mambo yote makubwa na umenitendea, kwa mambo yote makubwa na umenitendea. Baba tunasema asante, Baba tunasema asante,
Asante, asante Baba, asante, asante
Kuabudiwa, wa kupewa sifa, wa kuabudiwa, wa kupewa sifa. Wazee 24 na wenye uhai wanne wakuimbia usiku na mchana, usifiwe Baba, usifiwe Baba. Wazee 24 na wenye uhai wanne wakuimbia usiku na mchana, usifiwe Baba, usifiwe Baba. Sijui nikulinganishe na nani Bwana, sijui nikulinganishe na nani Shilo. Kwa mambo yote makubwa na umenitendea, kwa mambo yote makubwa na umenitendea.
Sijui nikulinganishe na nani Bwana, sijui nikulinganishe na nani Shilo. Kwa mambo yote makubwa na umenitendea, kwa mambo yote makubwa na umenitendea.
Baba tunasema asante, Baba tunasema asante, Baba tunasema asante.
Asante, asante Baba, asante, asante Baba, asante, asante Baba.
Jésus nous disons merci.
Merci, merci Seigneur, merci,
Jésus nous disons merci.
merci Seigneur.
Baba tunasema asante.
Asante, asante Baba, asante, asante Baba, thank you,
Baba tunasema asante. Jesus, we say thank you.
thank you, Jesus, thank you,
Jesus, we say thank you.
thank you, Jesus.
Baba tunasema asante.
Asante, asante Baba, asante, asante Baba, asante,
Baba tunasema asante. Baba tunasema asante.
asante Baba.
Bwana Yesu asifiwe. Waimbaji wetu mnaweza mkashuka. Asante kwa wimbo.
You may be seated. Thank you for the song.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Ni wakati mzuri wa kukaribisha wageni.
It is a good time to welcome our visitors.
Kama kuna mtu ndio mara yake ya kwanza kukusanyika na sisi siku ya leo,
If this is your first time to gather with us today,
tungekusihi upandishe mkono wako hivi.
we would ask you to just wave up your hand.
Haleluya. Amen. Karibu sana.
Welcome.
Sisi ni Assemblies Service ya Swahili.
We are Assembly Service of Swahili.
Tunaingia kila siku ya Mungu,
We fellowship every Sunday,
kila siku saa 8.
every Sunday at 2.
Tunawakaribisha tena katika jina la Yesu.
We welcome you once again in the name of Jesus.
Nina imani wiki nyingine tutakuwa tena pamoja nanyi.
I believe that next week you will also be among us.
Amen.
Amen.
Mungu wetu ni mwema.
Our God is so good.
Biblia inasema nyumba isiyopokea wageni
The Bible said that a house does not receive a visitor, it does not have a blessing.
haina baraka. Sasa tunafurahi sana kuwa na wageni siku ya leo.
Now we're happy to see visitors among us today.
Mungu aliamua kutubariki na wageni siku ya leo.
The Lord blessed us with visitors today.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of our Lord.
So ni wakati mwingine wa kwenda
So it's a good time.
kila aliyekuwa na ushuhuda,
Everyone who has a testimony,
Kila mtu ambaye anataka kumshukuru Mungu kwa makuu na maajabu aliyomtendea,
Whoever wants to thank God for the great deed that He has done for them,
so tunakukaribisha kwa uwezo wa jina la Yesu.
we welcome you in the name of Jesus.
Bado tunasubiri.
Still waiting if anybody has a testimony.
Amen. Aona hakuna mwenyewe kuna shukrani.
I see that there's none.
Lakini mimi namshukuru Mungu.
But I myself, I thank God.
Namshukuru Mungu kwa kunipa tena neema ya kuwa mbele yenu siku ya leo.
I thank God for the grace that He has given me to stand in front of you today.
Nilikuwa sidhani kama siku moja naweza kuja nikasimama hapa.
I do not think that one day I'll stand here today.
Lakini namshukuru Mungu kwa kunipa tena hiyo neema.
But I thank God for enabling me and giving me the grace.
Amen.
Amen.
So tumefika wakati mzuri
So now it's a good time
wa kumsifu na kumwabudu Mungu.
to praise and worship our God.
Ningekusihi kila mtu asimame
I'll ask everyone to stand up
ili kumshukuru Mungu wetu.
so that we can praise and worship our God.
Karibu waimbaji.
Welcome, singers.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Karibu. Mataifa yote yatakusanyika mbele. Mataifa yote yatakusanyika mbele. Oh, mataifa yote yatakusanyika mbele yake Bwana Mwokozi. Oh, na vijana wote watakusanyika.
Ya Mungu sifa.
Amen. Tumefika muda mzuri wa kumrudishia Mungu utukufu, yaani kumwabudu. Ningeomba sote jameni tusimame. Amen. Ningeomba tusimame jameni. Haleluya. Baba, mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu. Mbele yako nainama, mimi ninakuabudu. Mikono yangu nainua, mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu. Mbele yako nainama, mimi ninakuabudu. Mikono yangu nainua, mimi ninakuimba Baba. Mimi ninakuimba Baba. Mimi ninakuabudu. Mbele yako nainama, mimi ninakuabudu. Mikono yangu nainua, mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu. Mbele yako nainama, mimi ninakuabudu. Mikono yangu nainua, mimi ninakuimba Baba. Mimi ninakuimba Baba. Mimi ninakuabudu. Mbele yako nainama, mimi
El Gibor Malkadesh ni wewe Baba, ambaye uko ni wewe Bwana, ambao akamwambia Musa ya kwamba enenda ukaambia watoto wangu ya kwamba mimi niko ambaye nimekutuma wewe Musa. Baba, uko ambaye uko Baba, hautawahi kubadilika kwa mwanadamu Baba, hata tubadilike sisi hautabadilika Baba, hata tukukukatale leo utabakia Mungu tu Baba, utaitwa Mungu Bwana. Hata tuseme nini, wewe ni Mungu tu. Ishara uko mwanzo Baba, kabla ya mwanzo ulikuwa mwanzo. Yesu, tunasema asante, tunakuabudu Ishara, tunakuita Ebeneza, tunakuita Roibe, tunakuita Mungu Baba, tunakuita Baba, tunakuita Baba wa amani, sikia lugha zote Yesu, tunasema asante Jehova, tunasema asante Bwana, tunasema asante Mfalme, unastahili Baba, unastahili Jehova, unastahili Baba, unastahili Baba, unastahili Bwana. Baba, tunasema asante Baba, Baba unastahili Bwana. Baba nashuka chini Baba na kuabudu Baba, ninashuka chini kuabudu Mfalme, nashuka chini Baba, ninashuka chini Yesu ni kuabudu Yesu wangu, nashuka chini Baba, Baba nashuka chini ya kuabudu Baba, nashuka chini Yesu, ninashuka chini Bwana ni kuabudu Yesu, ninashuka chini ni kuabudu Baba, ninashuka chini ni kuabudu Baba, nashuka chini Baba, Baba nashuka chini ni kuabudu Baba, nashuka chini Yesu, ninashuka Baba ni kuabudu Baba. Unastahili Bwana, unastahili Yeshua, unastahili Bwana, unastahili Mungu wangu, unastahili Mfalme, unastahili Baba. Baba tunasema asante Baba, tunasema asante Baba, tunasema asante Jehova Baba, tunasema asante Baba, Baba tunashuka Baba, tunashuka chini Mungu wangu Yehova, tunashuka Baba, nashuka chini Baba, nashuka chini Baba, nashuka chini Yesu, mimi ni nani? Baba, ninasema asante, ninasema asante Baba, ninasema asante Baba, katika jina la Yesu Kristo. Baba nashuka chini Baba, ninashuka chini Yesu, ninashuka chini ili nikuabudu, ninashuka chini Baba, ninakubali kushuka chini kwa ajili yako Baba, nakubali Baba, ninakubali kuitwa majina yote Baba, ili kwa ajili yako Baba, nakubali Bwana, ninakubali kutukaniwa kwa ajili yako Mfalme, ninakubali wa Yesu Baba, nakubali kusemewa kwa ajili ya utukufu wako tu Baba. Baba, acha nikuabudu Baba, niko nani mimi nisikuabudu? Niko nani Baba, niko nani mimi huyu, niko nani Baba? Baba, niko nani ili nisikusifu Bwana? Ninakusifu Baba, nashuka chini Yesu, Yesu wangu nashuka chini Baba. Baba unastahili, Baba unastahili Yehova. Baba tunasema asante Bwana, asante Yehova, katika jina la Yesu Kristo Baba, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema asante, katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi, tukiomba haya, amen. Amen. God is good all the time. Choir, you may have seat. Tunashukuru sana kwa kwaya.
We're very thankful for our choirs.
Mungu awabariki na Mungu awapeleke mbali tena zaidi.
May the Lord bless you. And may the Lord take you further.
Na tunashukuru tena kwa msimamizi wetu.
And we are also thankful for the moderator.
Mungu akubariki, Mungu akutumikishe tena sana na Mungu akupeleke mbali tena.
May the Lord bless you. May the Lord use you beyond. And may the Lord take you further.
Na tunashukuru tena kwa batu bote benye bako hapa leo, benye baliacha makazi zabo bakakuya kukusanyika leo.
And we are also thankful for everyone who's here today. Those who left their work, they came to gather here.
Mungu awabariki na nyinyi, na Mungu akumbuke mahitaji zenu.
May the Lord also bless you. And may the Lord remember your prayer request.
Amen.
Amen.
Tunafika.